Hapa bwana, ndugu yangu, mambo yanakuwaje kwanza?
Salama, habari za kwako?
Ningependa kulifahamu jina lako na klabu ambayo unaishabikia hapa Tanzania.
Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga, mwanachama klabu ya Simba, pia makamu mwenyekiti wa Simba, tawi la Simba Chui maeneo haya Temeke.
Ubaya ubwela.
Kabisa tunakwenda kutimiza kesho.
Ukisema tunakwenda kutimiza kesho, unakumbuka nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na aggregate ya Simba na BERKANE?
Aggregate mimi hainisumbui kwa sababu wao wameshinda kwa goli 2, na mimi nitashindwaje wao kuwafunga 2 na au 3. Kwa hiyo malengo yetu, matumaini yetu kwamba lazima tupate goli 3 kesho. Tuna wachezaji wetu wanakwenda kujituma kesho, watacheza 100% ya mpira wa kesho. Kila mchezaji anajua kesho anatakiwa afanye nini, sawa, ili aweze kuchukua kombe. Mimi na imani kabisa, kwa sababu tuko kwenye ardhi yetu, tuko nyumbani kwetu, wote tunakwenda huko kesho, wengine wanaondoka leo. Na imani kabisa kombe tunakwenda kulichukua, haina shida.
Tuanzie kwenye mechi ya kwanza ambayo Simba Sports walikuwa wamekaribishwa na BERKANE kule nyumbani kwao na wakapoteza magoli mawili, na kwenye mchezo huo inaonekana Simba hakupiga on target hata moja. Kama mwanachama, kama shabiki wa mpira, kama shabiki wa Simba, uliionaje ile mechi kiufundi?
Kiufundi, kwa sababu mimi sisi Simba tulikuwa tuko away. Kwa hiyo tuliwaheshimu sana BERKANE. Tuliwaheshimu na ndio maana hawakupata goli nyingi, kwa sababu hata wao wamechanganyikiwa. Haya maneno mnayosema goli 2 sio kwamba akili ziko sawa sawa. Bado wao wamejiona kama wameferi, kwa sababu wao lengo lao wataka wapate goli 3 au goli 4 wamalize mchezo BERKANE, kwa sababu wanatujua sisi, tulishawahi kucheza nao hapa. Walitufunga 2, wakaja hapa tukawafunga na wakafanya fujo na viongozi wao wakafungiwa. Kwa hiyo mpira bado, tumemaliza 90 za BERKANE, wao wametangulia na aggregate goli 2, kuna 90 za hapa kesho. Sawa sawa, kesho tunasema hata tukiingia kiwanjani tutaendelea kuwaheshimu BERKANE kwa sababu wao wameshawahi kuchukua ile kombe. Sisi tunalitaka ile kombe kwa uvumba na ubani.
Ni sababu gani ambayo ilikufurahisha kutoka kwa kocha wa Simba, kwa wachezaji wa Simba kwenye mchezo wa kwanza ambao unatamani labda ile sabu iliyofanyika ianze,
Mimi nafikiri mwalimu Fadlu Davids alitumia akili nyingi mno na kocha mwenye akili kubwa mno, na huenda akawa ni moja kama atafanikiwa, Mwenyezi Mungu akitujalia kesho kuchukua kombe, na yeye akaingia kwenye makocha bora wale wa Afrika wakubwa, kwa sababu baada ya kufika dakika ya 70, sawa, aliwaambia vijana wake kwamba sasa swala la kupata goli kwao halipo, sawa, nikubali tu matokeo ya goli 2, turudi nyumbani kufanya kazi. Akafanya mabadiliko, anamtoa Kibu Dennis, anamuingiza yule Noma, sawa, kwenda kuongeza ukuta, anamuingiza Mutale, anamtoa Ngoma, anamuingiza huyu Mavambo. Na sababu ile ilitusaidia sana, kwa sababu ilifika wakati wao ilibidi wakae nyuma sasa, kwa sababu tuliwashambulia, tuliweza kuwa win, sawa, kwenye ile sababu. Kwa hiyo alitumia akili kubwa sana kwamba lisiongezeke goli, hii inatosha, kwamba sasa sisi hatuwezi kupata goli, mahesabu yote tukapige nyumbani, zibaki hizi 2 twende nyumbani.
lakini hamkupiga on target hata moja?
Swala on target tutapigaje? Na yeye alijaa sana nyuma, yeye alikuwa anajilinda, sawa, alikuwa anajilinda kwa sababu hata magoli yake aliyopata ni makosa tu madogo madogo ya kiufundi, ni makosa madogo. Kwa mfano kama goli la pili, sawa, goalkeeper tu mpira leo pale alipopiga hapakuwa sehemu sahihi, kwa sababu pale alipopiga kwa Kagoma, Kagoma alikuwa tayari pale na watu kama wawili. Wakati ule mpira unakuja, Kagoma anataka kuleta mpira chini, yule jamaa akapita haraka, lakini alipita haraka kama ni refa naye angekuwa makini kwenye ile, ilikuwa ni faulo. Refa akaiacha, mtu akapita akatoa pasi. Alipotoa pasi kaingia kwenye boksi, na ukiingia kwenye boksi tayari mabeki mnakuwa watumwa. Maana pale mtu anataka chochote akaanguka. Bahati mbaya jamaa anapiga kevu ndogo inaingia.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mabeki wenu walionekana kuwa na pressure sana na kucheza makosa mengi mpaka kutaka kusababisha kupata kwa penalty mbili BERKANE. Kama sio refa ingekuwa tunasema mengine. Labda unazungumziaje kuhusiana na ukuta wa Simba?
Ukuta wa Simba ni bora. Ukuta wa Simba ni bora. Kwa nini nakwambia ni bora? Kwa sababu Simba amefika fainali kwa ukuta ule ule. Sawa sawa, kwa ukuta ule ule na haukutoa penati. Hayo ni maneno mengine ya kishabiki ya watani zetu. Sisi hatushangai maneno yao. Refari yeye ndiye aliochesha ule mpira. Refari ndiye aliyosomea sheria 17 za mpira. Unasemaje ilikuwa penati? Kama aliyesomea sheria 17 za mpira, mtaalamu amesema ile sio penati. VAR imesema ile sio penati. Wewe mtu wa nje, mimi mshabiki nasemaje kama ile penati? Haya ni maneno tu ya kishabiki, achana nayo. Twende kesho Unguja. Twende kesho Unguja, tunakwenda kule kushangilia ubingwa. Mabingwa watarajiwa tunakuja. Mabingwa watarajiwa.
Ubaya ubwela ndio kauli ambayo mnayo na ndio kauli ambayo inawapa heshima Simba Afrika sasa hivi. Labda kesho wanapoingia kwenye mchezo wenyewe wanatakiwa waingie kwenye kiwango gani kuhakikisha kwamba wanarudisha goli mbili kwanza na kuisaka goli la tatu kwa ajili ya kuweza kunyanyua makwapa?
Kesho wachezaji tunachowaomba, kila mchezaji ajitambue kwamba Watanzania wote kwa mara ya kwanza tunalitaka kombe. Kila mchezaji aingie pale akacheze kwa jasho na damu, acheze kiwango cha 100%, 100% kuhakikisha kila mtu anakuwa kwenye pattern yake ya 100% ili tuweze kupata matokeo, kwamba tuwabane wale watu wasiweze kupanda juu na tuwashambulie haraka tuweze kuwafunga. Linawezekana.
Na unatamani wachezaji gani ambao ni washambuliaji wao wameanza kwenye kikosi cha Simba kesho ili kuhakikisha kwamba goli mbili zinarudi haraka na labda kuweka mambo sawa sawa, na ikiwezekana kama Mungu atabariki basi Simba waweze kupiga goli la tatu?
Mimi ninachoweza kukuambia tu, wachezaji wote wa Simba yote atakayoanza ni mzuri. Yoyote atakayoanzishwa, yoyote atakayoanza anakwenda kutupa matokeo, kwa sababu tumesajili wachezaji 30 wote kuja kuitumikia Simba. Nafikiri jicho la scout ya kina Mzee Magori na mwenzie lilikuwa sahihi. Yeyote atakayoanza anakwenda kuipa Simba matokeo.
Kuna watu wanasema kwamba pamoja na yote hayo, au sio bana, Simba hii atoboi mtu pale, kwa maana wale BERKANE lazima wakalishwe. Unadhani ni kwa nini mashabiki wa Simba wanaamini kwenye kikosi chao na imetoka ile wasiwasi kusema kwamba kwa Mkapa pamoja na mechi kuhamishiwa uwanja wa Amani, sasa kama imeanza kurudi ile morali ambayo walikuwa nayo? Nini kinawapa jeuri Simba?
Kinatupa jeuri kwa sababu kikosi chetu ni bora. Kikosi chetu ni bora. Tumesajili wachezaji ambao bado wana damu changa, wana uwezo wa kufanya lolote lile, wakabadilisha matokeo dakika yoyote ile, saa yoyote ile, sekunde yoyote ile. Ndio hicho tunachojiamini, kwa sababu wachezaji tuliosajili wengi kutoka Afrika Magharibi, na hata hivi tunavyoongea ndani ya fainali, wachezaji wamefika fainali tayari, kuna oda nyingi zimekuja. Sawa sawa, ofa nyingi zimekuja tayari za wachezaji. Tuna wasiwasi kwamba kama Mwenyezi Mungu akitujalia kesho tumeinua ndoo, wengine huenda tukauza, tusiwe nao.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi ya miaka yote kwenye soka la Tanzania, lakini Yanga wameanza kutupa vijembe kwa maana, kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga wameanza kutupa vijembe kwa maana ya kusema kwamba pamoja na kwenda kuwapokea BERKANE wakati wanatua kwenye uwanja wa ndege wa Zanzibar na kuwapelekea magari kwa ajili ya kuweza kuwapeleka sehemu ambayo wanakwenda kupumzika, wameruka mtego huo na kuyakataa magari yenu na kutafuta magari mengine ambayo waliyasubiri kwa masaa matatu. Kwa maana wameanza kuruka viunzi vya Simba. Labda unazungumziaje kama shabiki wa Simba?
Bado nimekuambia hayo ni maneno tu ya mtaani.
Mbona kinyonge?
Hapana, sio kinyonge. Hayo ni maneno tu ya mtaani kwamba mpangaji hamfanyi mwenye nyumba asilale kwenye nyumba yake. Ndio sawa sawa na watu wa Yanga. Kwa sababu gani? Useme gari BERKANE wamekuja hapa tangu Jumatano tuseme. Si ndio? Wamekuja Jumatano. Hata kama gari pengine limewekwa kitu kingine, Jumapili kesho, siku zote hizi zitakuwa haja expire kile kitu kinachofanyiwa. Hayo ni maneno ya kishabiki. BERKANE uoga. BERKANE ameshaingia mchecheto. BERKANE mchecheto alioingia baada mimi nimeshafungwa kule goli 2, lakini bado nikaonyesha na watu wangu niliokwenda nao kule sio wengi. Wana Simba tuliokwenda kule sio wengi, bado tulishangilia kwa nguvu zote na tukimkaribisha nyoo nyumbani. Hiyo imeshawapa uoga. Wameshaingia kwenye mtego. Tayari wameshaingia kwenye mfumo. Na ndio maana unakuta hapa hofu nyingi, airport wana kama saa 3, mara wamekuja na mito sio ina gesi. Hiyo jeuri yao. Twende kesho kwenye 90, zitakwenda kutuamua. Nini kinakutu kesho kwenye 90, 90 za kesho tunazitaka. 90 za kesho. Yaani tunaziona sisi kwetu zile dakika 90 za kesho tunaziona kama dakika 30 tu.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa fainali kesho saa 10 jioni pale uwanja wa Amani Zanzibar?
Mimi nachowaambia tu wana Simba, dua. Tuongeze dua, tuiombee timu yetu ili kesho tuweze kupata mafanikio mazuri na tubakishe kombe, tuandike historia mpya ya kuvaa medali za dhahabu na kulichukua kombe. Sio kama wenzetu waliovaa vidani vya silver.
Kwani vidani?
Vile vidani vya silver, kwa sababu sisi tunapita zinavaa vidani vya silver bwana. Sisi tunataka kupeleka kombe. Tunataka tukiitwa tunakwenda kwa Mheshimiwa Rais Ikulu, iwe Dar es Salaam, Ikulu ya zamani au Dodoma. Sawa sawa, tunampelekea rais kombe. Tunakwenda tumepeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Kwa sababu sio kitu cha masiala kuchukua kombe. Unaweza kuchukua leo kombe, kwa uwezo wetu wa nchi zetu za huku, unaweza kukata miaka 3000 usichukue tena kombe. Kwa hiyo sisi kesho tunakwenda kufanya kitu kingine, tunakwenda kuandika historia nyingine mpya. Hilo linawezekana. Pengine nikukumbushe tu watu ambao wanauoga na BERKANE. Sawa, Simba kwa timu za Kiarabu. Sawa sawa. Mimi Simba kwa mfano El Ahly amechukua kombe karibu mara 16 la klabu bingwa, sio shirikisho, klabu bingwa.
Lakini sasa hivi anapocheza na mimi ni muoga. Leo mtu anakuambia BERKANE ameingia fainali mara 4. Mimi kama BERKANE nimeshacheza naye, nimeshamfunga hapa. Simba alicheza 74. Sawa? Simba alicheza mwaka 74 hapa na Astovok. Sawa? Tulitoka Suluhu hapa, tukaenda tukampiga 2 Ghana. Wakati wanaondoka hapa Astovok kwenda Ghana 74. Klabu bingwa inaingia nusu finali hiyo. Na mfunga Astovok Ghana, Accra.
Kipindi hicho mjomba mdogo mdogo.
Kabisa bado mdogo mdogo na miaka kama tuseme ngapi? Kama 8 9 au 10. Sawa? 8 9 10 nafikiri kipindi hicho. Sawa? Hapa ngoma ilikuwa suluhu. Wanaondoka hapa wanasema Simba unajua kina mzee Kibadeni walikuwa fupi fupi. Wanasema wakija nyumbani tunapiga goli 12 yao. Goli 12. Simba ikatua Ghana, Accra. Ilipotua Accra mazoezini washabiki wakabadilisha, wakapunguza goli 6. Itafunga goli 6. Yale mazoezi waliokutana wanayochukua pale. Sawa? Tukaingia kiwanjani, wao wakaanza kutufunga sisi goli. Goli likasawazishwa, goli alifunga Adam Sab, marehemu Adam Sab na Abdallah King Kibadeni goli 2. Simba anaondoka na kwenda Cairo. Bado hata wale Mehara Kubla. Sawa sawa, japo walitushinda goli 2 lakini kwa fujo, mpira wa zamani haukuwa wazi. Sawa, haukuwa wazi, fujo nyingi na nini, marehemu mambo sasa kana anafanya fujo, goalkeeper anatupiwa vitu hivi na hivi. Lakini kama ungekuwa wazi kama sasa hivi 74 Simba angechukua kombe la klabu bingwa. Sasa tunasema hivi, tunakwenda kukionyesha kile wachezaji hawa wanakwenda kuwaenzi wale wazee wao waliopita akina Mzee Abdalla Kibadeni 74, wanakwenda kuwaenzi akina marehemu Edward Chumila, wakina Mohamed Momeja ile 93, kombe liliondoka pale. Safari hii kombe limetua tena hapa ardhi ya Tanzania, tunalitaka kwa njia yoyote ile, kwa uvumba na ubani.
Na
Kingine tunawashauri wenzetu au ambao wamenunua jezi za BERKANE, hatuna masiala nao, hatuna masiala nao. Tunawaomba wasije, tunawaomba kabisa wasije, tunawaomba kabisa wasije. Watakuja kutupa kesi nyingine nyingine ambazo hatukutaka kuzipata hizo. Hivi tunavyokuambia tuko safarini, tunakwenda huko. Atakayejichanganya tutachanganyana naye, tutamalizana naye, wala bila kusita, tutamalizana naye.
mjomba, mbona kama una panic?
Nasema hivi, atakayejichanganya kwenye hilo, kwa sababu tunawajua.
Mbona kama unachimba mkwala mzito?
Nasema hivi, tunawajua wao wavae jezi za BERKANE, kwa sababu tunawajua, hatuna shida nao, tutamalizana nao. Mambo mengine tutajua baada ya kombe lishabaki.
Yaani mnamalizana nao kiaje?
Kabisa, ngado kwa ngado. Wao na sisi ngado kwa ngado.
Hii ngado kwa ngado Temeke maana yake nini? Ngado kwa ngado.
Yaani ninapokuambia ngado kwa ngado, maana ile hivi mtu na mtu hivi. Sikuachi nafasi. Kama kupigwa zinapigwa hapo hapo, tunapasuana hapo hapo.
Mnamaliza.
Kabisa. Yaani tumewaambia hizo jezi za BERKANE waziache, wakae vibandani. Shughuli sio yao. Shughuli sio yao. Wasije wakatutakia matatizo. Hatutaki. Watu waachie shughuli yetu. Watu waachie ngamia yetu, ngamia wetu. Ngamia amekuja mwenyewe. Sawa? Ngamia amekuja mwenyewe. Na bahati nzuri amekuja katika mwaka huu. Tunasema baada ya kuchinja kondoo au mbuzi, tunakwenda kuchinja ngamia wa Kiarabu, kaja mwenyewe. Amekuja mwenyewe ili kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwamba tunachinja. Amekuja mwenyewe tayari, kisha kwenda kibla ni kuchinja tu.
Na mjomba hapo ulizungumzia kuhusiana na vidani, kwa maana zile medali za Yanga ukaziita vidani. Kama itatokea kwamba Simba watapoteza mchezo huo, na nyinyi mtakuwa mpo tayari kuvaa vidani?
Tutavaa, lakini kwa sababu tu sheria inaturuhusu hivyo, lakini tutakuwa hatujalizika. Tutakuwa roho yetu sisi hatujalizika na vidani. Sisi tunataka kombe kwa sababu hatuwezi kukataa. Kwa sheria za mpira Afrika hatuwezi kukataa. Huwezi kukataa kwa sababu utafungiwa.
Kwa hiyo na nyinyi mtavaa vidani.
Hatutavaa, tutazipokea tu bila kuvaa. Tutazishika mikononi, hatutavaa. Sisi hatutavaa na kuanza kupita mitaani kulinga au sisi tumevaa. Zitapokewa tu mkononi, tutaondoka nazo nyumbani, lakini bado tutakuwa tuna uchungu wa kufika finali tena msimu ujao ili tuweze kuchukua kombe. Kwa sababu madhumuni yetu na malengo yetu na target yetu ni kuchukua kombe. Na mtu yeyote ambaye klabu kati hizi klabu zote za Tanzania atakayeleta mafanikio kwanza, itaanza Simba Sports Club kuleta kombe na wengine tutafuata.
Kuna
Au wengine wanasema ile hata ile finali walioingia wao ilikuwa bahati nasibu tu. Unajua zile zala mentali. Walipata zala mentali tu.
sawa. Hapo hapo mjomba, nataka nikukumbushe kitu. Wakati Simba ndio imeanza kwenye shirikisho mdogo mdogo, watu wakawa wanasema bana Simba bado tunajenga kikosi mpaka Simba robo finali tunajenga kikosi, nusu finali tunajenga kikosi, ilipofika finali tunajenga kikosi au kikosi kimeimarika.
Kikosi bado tunakijenga, bado sisi tunajiandaa, lakini tunasema kwenye kujiandaa huku Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Mwenyezi Mungu yuko na sisi, ametujalia kufika hapa. Sawa, wakati tunaandaa kikosi chetu hatukutarajia kufika hapa. Na hata tunaanza haya mashindano, nafikiri wengi walikuwa wanatubeza, wachambuzi, waandishi wa habari na jamaa zetu. Sawa sawa, walikuwa wanatubeza kwamba Simba ya kuungaunga, Simba ina beki, Simba ina forward, mdogo mdogo, hupiti hapa kuingia raundi ya pili nikatoboa.
Hapa upiti kuingia si shirikini ni makundi, mimi nimeingia makundi.
Bado tunajenga timu.
Baada ya kuingia makundi huko tunajaribu kujenga kidogo. Unajua hata nyumba kidogo kidogo, nyumba ya maskini haijengwi siku moja. Kidogo kidogo akipata kidogo anabandika pale udongo, anatoka, anajipanga, anakaa kila anaporudi nyumbani kwake kuangalia ile nyumba yake, anaiangalia. Hapa nitafanyaje hapa? Nikipata shilingi 10 ile nitanunua mfuko wa simenti nitagandika pale. Ndicho tulichokifanya sisi. Tukapita makundi. Wewe makundi upiti. Kwa kuna kelele nyingi mjini. Makundi upiti hivi na hivi. Nikatoboa. Nilipotoboa makundi. Sawa, kutoboa makundi. Napangiwa robo finali na Al Masry. Sasa basi. Sasa basi. Wewe ndio umeaga basi. Basi, mimi nakwenda kupita wewe basi. Walishangilia watu, walifanya sherehe baada ya kupile ilipotoka ile draw. Wao wanafanya sherehe, sisi wanasema tuna kilio. Mnalia nyinyi na msiba. Matokeo yake ikalia, kabaki nyumbani, anazurura Manzese, anazurura hapa. Watu wamekwenda Morocco, tumerudi sasa tuko Zanzibar huko.